Simba kwa sasa kwa mfumo wa uongozi wao hawana ubavu wa kushindana na Yanga sasa hivi, hawana. Mwana Simba yoyote mwenye akili timamu sasa anayenisikiliza Chuma cha Mjerumani kupitia Choice TV hayuko tayari kukutana na Yanga kwa sasa, hayuko tayari kukutana na Azam.
Simba. Nini na nini Yanga?
Wewe wenzako, Yanga ndio timu pekee inayojadiliwa AFCON hii. Watangazaji wote wa matangazo ya mpira kwenye AFCON hii wakimtaja Aziz wanagusia alitulia Yanga. Wakienda Mali kule waja Djigui Diarra sevu zake mchezaji wa Yanga. Kocha yule pale Yanga yule alipita Yanga, alichukua kikombe na Yanga na kina Nadiri Arubo Cannavaro Yanga yule. Wakienda Kongo Mayele Yanga yule alipita Yanga bwana. Yaani timu ya taifa ndio usiseme. Haya, umeona balaa hilo Zimbabwe. Dube anafunga lile goli kwamba ni mchezaji wa Yanga we. Maana kile Yanga ina wachezaji bora. Hii ni fakti. Ni fakti ambayo huwezi kuipangusa kwa aina yoyote. Haya, wewe unaletea hoja gani na kubishana na hoja ambayo nakuletea? Niletee hoja yako. Ndio huko ndio sitaki kusema huko.
Huko unawachia wenyewe.
Kwenye uongozi Afrika na duniani ni Yanga. Nyie viongozi wenu lazima hata wanakimbia. Huku wenzenu wako kwenye vikao vya kidunia, viongozi wako wanazima hata wanakimbia. Nakwambia Yanga ametawala mpira, na nilisema siku nyingi tunakoelekea huku haya Yanga sio mchezo na sio ushabiki, ndio ukweli.
Yanga umetawala mpira.
Yaani ukisema mimi nasema kiushabiki, niletee fact AFCON hii Simba ina wachezaji wangapi? Maana yake Shefondo Maloni mwenyewe anataja yuko sehemu fulani, sio Simba tena. Shefondo Maloni. Shefondo alisema duka yule.
Kiwasha.
Tangazo la taifa. Washabiki na wanachama wa Simba waache kukurupuka. Wachezaji ambao wanaowatukana baadaye wanakuja kuwarejea tena. Wanapata vizuri kuanza kuwatetemekea. Ni mambo ya kishamba. Chama wamemtukana, Chama wametukana sana. Lakini leo hii kuhusishwa na Simba tu wameweza kubadili kauli. Hakuna mchezaji mkali kama Chama.
Pengo alijazia.
Pengo halijazibwa. Chama ndo kila kitu. Yaani Simba sasa hivi ukiwaka tu Simba wanakuchukua. Maska na mpango wa kumchukua nani Uzamoni Mogera.
Paka ile.
Si aliwaka sana Simba yule naye. Maska wanamtaka Victor Kosa, wanamtaka Pawasa, wanamtaka Ulimboka. Ulimboka wanamtaka. Si alifanya vizuri pa wanamtaka Ulimboka. Aliwaka vizuri mno. Kwa ukiwaka tu Simba wanakuchukua. Ukiwaka tu.
Kikubwa
Wewe waka tu. Ndo haya kwa Chama. Wamemtukana sana Chama. Na mimi naambia Chama akirudi Simba atakuja kuwajibu kwa vitendo. Mwanzo wakati nasema pengo la Chama Simba lipo, nilionekana mimi mpira sijui. Leo hii wao wanaweza kumsifia Chama. Chama ndo kila kitu. Chama karibu.
Msimbazi.
Karibu sana Msimbazi. Simba bila wewe inateseka Chama.
Namkaribisha.
Simba bila Chama inaweweseka, inahangaika, inapata tabu, ipate usingizi. Nakwambia.
Na bila kurudisha chama ita
Chama akirudi pale, huyu sio atafunga sana magoli huyu. Nakwambia.
kazi.
Simba dirisha dogo lilikuwa la viongozi. Kila mmoja kubwaga manyanga kusikojulikana.
Sio wachezaji ndio ongoza.
Simba na wachezaji wazuri tu.
Kumbe.
Kwa sababu umeona Kibabage, ninaposema atakuwa ni uchochoro kutokana na malezi ya kuishi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba itaendelea kuteseka sana. Nickson Kibabage bado hawezi kufikia quality ya Mohamed Hussein. Nilipokuwa nawaambia kwamba Yanga imemchukua Mohamed Hussein sio kwenda kujifunza. Mohamed Hussein anakwenda kuongeza kitu cha kiushindani kwa manufaa ya Yanga. Ndio hiko nachokiona. Kwa hata kama Mohamed Hussein kuchukua namba mbele ya Shadrack Isaac Boka, wananipata vizuri, ni sahihi. Kulingana na nini? Amekuja kuongeza kitu. Finalist yule wa Confederation Africa anakuja kwako wewe, sio mchezaji wa level ya kawaida ambaye alikuwa ni kikosi cha kwanza ndani ya Simba Sports Club zaidi ya miaka 10.
Sio ya kawaida kweli.
Unaelewa vizuri?
Uelewa hapo.
Kwa wana Simba wote nchi hii wamuombe radhi sana Mohamed Hussein ili timu yao ikae vizuri, na wachezaji wote ambao wameondoka ndani ya Simba wote Jonas Mkude, Chama ambao anampigia magoti Mohamed Hussein. Wale wachezaji wataendelea kuwatafuna sana. Hao wanashindwa kuishi na wachezaji. Nakupa mfano mdogo sana.
Sawa.
Mazingira ya malezi ndani ya Simba yalivyo mpaka hivi sasa.
Ndio.
Wachezaji ambao wamefanya vizuri ndani ya Simba miaka ya nyuma, leo hii sio mabalozi wa Simba.
Sio ndio.
Tunakuja kwenye poor governance.
Oh.
Leo hii mchezaji kama Okwi mnaishia tu midomoni kumtaja, lakini Okwi alipaswa kuwa balozi wa Simba. Huko aliko ni mawasiliano ya murua na management iliyoko madarakani. Bwana nani umemuona kwenye eneo letu? Au yeye akasema viongozi, mimi nimeishi vizuri na nyinyi hapo Simba, lakini bado ni balozi wenu. Bwana Allan Okello anaifaa Simba.
Anaifanya.
Unaona vizuri?
Ndio.
Lakini leo hii Okwi mmemchukuliaje? Okwi anatoka Simba anakwenda Yanga, wakamwona kama muhuni.
Kwa kawaida.
Ni mpira na ni akili ya kizamani. Maana yake nini? Wanapaswa kubadilika. Lakini ukweli usiopingika, pengo la Mohamed Hussein Simba lipo kubwa sana.
Kweli itatafuna sana.
Yaani Simba hawezi kuziba lile pengo. Kama tunachokwambia itawachukua miaka 10 mbele huko. Hawezi.
Ndio kuziba labda.
Ndio nakwambia mimi hawezi. Subiri uone. Ndio nakuelekeza. Huo ndio uhalisia.
Kwani ili swala la Simba kupewa bure wachezaji ni kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwamba uhitaji labda wa pesa labda imekuwa ni mdogo ama kitu.
Kuna kipindi nilisema wakati Simba inatawala ligi yetu, timu nyingi zilikuwa hazina uwezo wa kifedha. Nilidiriki kusema ligi yetu sisi wakati Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, ligi ilikuwa mbovu, walitukana. Sawa?
Ndio.
Ligi ambayo Yanga inachukua ubingwa mara 4 mfululizo ndio ligi ya 4 barani Afrika.
Ndio.
Simba wakati inachukua ubingwa ligi ilikuwa ya ngapi? Na Simba kipindi kile ilikuwa inashindana na Yanga ya aina gani? Kipindi ambacho Simba wana dominate ligi ilikuwa ni timu pekee ambayo ina uwezo kifedha kusajili wachezaji 12 mpaka wengine kina Chikwende na watoa kwenye system.
Ndio.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Lakini je, ukija upande wa Yanga mambo yalikuwaje? Yanga wanatembeza bakuli, Simba ina Mugalu, ina Boko, ina MK14. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yanga ina Side Ulikobu. Yanga ina Ditra Munchimbi. Unaelewa?
Nakuelewa.
Maana yake nini? Simba kwa sasa kwa mfumo wa uongozi wao hawana ubavu wa kushindana na Yanga. Sasa hivi hawana.
Ni kwa sababu ya uongozi.
Hawana. She Simba hela hamna. Nisikize mimi, subiri uone.
Kumbe ni sasa hakuna.
Shida ya Simba ni maokoto.
Ah, hela hakuna.
Shida ya Simba ni maokoto, na ndio maana walipoenda Vipers wakataka kulipa kwa installment. Jamani, tunaomba mchongo kitiki itakuja kumalizia. Mchongo kitiki itakuja kumalizia. Huwezi kumpata mchezaji mwenye quality kama ya Allan Okello kwa pesa ya installment. Huwezi. Na ndio maana Simba ilifeli kumsajili Robi Manzoki kwa sababu haikuamini kwenye professionalism. Mchezaji mwenye bei ghali ni kutokana na kazi na takwimu ambazo amezifanya kwenye klabu ambayo unakwenda kumchukua.
Ndio.
Sawa?
Nakuelewa.
Huwezi kumsajili mchezaji milioni 800 hana chochote. Haiwezekani. Allan Okello pesa yake ndefu, kila mmoja anajua Allan Okello amefanya nini kwenye Chani, Allan Okello amefanya nini ligi ya Uganda, Allan Okello amefanya nini kwenye AFCON. Value yake lazima iwe juu tu. Huwezi kumchukua Allan Okello kwa pesa ya installment, mchongo kitiki, mchongo kitiki, nitakuona mchongo kitiki, mambo ya kiuni haya.
Kumbe maneno yalikuwa mengi wamemkosa kwa sababu ya hiyo.
President akanyanyuka na mwewe huyo akaondoka zake mpaka nchini Uganda. Cha kwanza, baada ya kufika nchini Uganda, Vipers walifurahi sana kumwona mwenyekiti wao. Maanake Harris ni kiongozi wa Vipers, ima unataka au hutaki. Harris ni kiongozi wa Simba, ila kwa sababu ya ubishi wenu mtafungwa sana.
Kumbe ni kiongozi wa Simba.
Yule ni kiongozi wa Yanga, ni kiongozi wa Simba, ni kiongozi wa Azam. Unapokwenda kwa Harris, kiongozi yoyote wa klabu nchi hii, lazima aseme naenda kwa bosi wa vilabu barani Afrika. Harris ni bosi wa Al Ahly, Harris ni bosi wa Mamelodi. Kwa alipokwenda pale nchini Uganda, Vipers wakashukuru president kaja. Ulimuona rais wa Vipers alifurahi vibaya mno, kwanza hakutegemea bosi amefika.
Cha juu.
Allan Okello mwenyewe ndo akavurugwa kabisa. Bosi, nakusikiliza, niambie chochote, niko chini ya miguu yako. Sema mkuu, nakusikiliza.
Unakuelewa?
Wakamaliza dili. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Unaelewa ninachosema?
Kuelewa?
Kwa kuna utofauti. Mpeleke kiongozi wako aliyezima taa
Magumu
kama ataeleweka huko. Unaelewa vizuri? Kwa system ya Yanga ndiyo ambayo inainufaisha Yanga.
nakuelewa
Mfumo bora wa kiuongozi. Na nimekuwa nikisema haya mambo kila siku.
kwamba
Jamani, badilikeni, kuna moja vitatu, kajifunzeni kule ubishi.
hawajifunzi.
Unaelewa vizuri? Lakini haya ndiyo madhara ya ubishi. Ndiyo madhara ya kumdharau chuma.
Kumbe unatakiwa kumbe wajifunze.
Simba wangenisikiliza siku nyingi, wangeachana na watu ambao mnawapelekea maiki kuzungumza propaganda. Simba kubwa barani Afrika, Simba inayoweza Afrika, Simba ni giant Afrika, Simba si. Acheni uhuni.
Kumbe.
Acheni uhuni. Umeona haya sasa? Elimu Mpanzu chakali. Soa wa Singida na wa Simba wakikutana wanapigana miaka 6. Au ndio huyo akaamua kujisanua mwenyewe, huyo akatembea zake.
Okay.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Ah, unakuja wote unaowaona hawa. Si unaona huyo Kibabage? Huyu Kibabage Simba atakuwa mbovu kuliko Singida. Mimi ninachokwambia.
Acha bwana.
Nisikilize, kwani Soa imekwaje?
Alikuwa anakiwasha Singida.
Mtoto umleavyo ndivyo aishivyo.
Oh, wahenga wanasema.
Unaelewa vizuri? Sasa subiri uone. Na mimi niwapongeze sana Singida Black Stars kwa kukata mzizi wa fitna wa kuweza kuisapoti Simba. Wanajua changamoto za Simba ni kusaka wachezaji ambao ni wazuri. Na nikwambieni, Singida Black Stars ni wachezaji wengi sana Simba. Wengi.
Kumbe
Atakuja kuibuka mmoja baada ya mwingine kama uyoga. Subiri uone. Wengi sana. Kuna mmoja alikwenda Misri kufanya majaribio, yule ni wa Singida ila haijawa public.
imetulizwa.
Ndio nawaambieni ule ukweli, subiri mtakuja kuyaona mengi. Lakini Singida inafanya kazi kubwa sana kuisapoti Simba kwenye kipindi hiki kigumu. Swali la msingi. Swali la msingi.
Ni kwamba
Hivi kati ya Damaro na Soa msimu uliopita, nani alikuwa potential ndani ya Singida Black Stars? Alikuwa ni Soa.
Soa.
Mechi 13, goli 13, sijui kama sitokosea. Katika hali ya sintofahamu, mchezaji huyo ambaye mwenye takwimu bora kiasi hicho, katika hali ya kusikitika, mchezaji bora mwenye kiwango cha aina hiyo, robo msimu amefunga migoli yote hiyo, unaambiwa hakuna biashara yoyote ambayo imetumika zaidi ya kuisapoti Simba. Singida silidhamiria kuisapoti Simba kwa hali na mali. Yaani mafanikio ya Simba, Singida Black Stars inahusika. Ndio uhalisia.
Kumbe.
Hivi ni timu gani ambayo inaweza ikamtoa mshambuliaji wake pekee kinara wa ufungaji wa magoli tena kwa bei ambayo haieleweki, yani kwa msaada, kwa hisani ya mlezi? Inaingia akilini. Lakini kumbe mlezi alikuwa ameenda mbali, amejua hali ya hewa sio nzuri, ikabidi awasapoti.
Sio rahisi.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa hapo.
Haya, mmesapotiwa, mnamleaje Soa?
Ndio huyu.
Soa ndio huyu kweli? Soa mtoelewe, mpeleke Singida, anafunga magoli kama kawaida.
Kama kawaida kaza.
Nakwambia. Mfano, Simba washukuru sana mechi ya ligi kuu anakutana na Mtibwa. Mtibwa ni timu ya kawaida sana kwa Simba.
Sawa.
Licha kwa Simba inapaswa kukomaa kwenye hii mechi, lakini possibility ya kushinda ni kubwa.
Ukiangalia Simba sasa hivi imekuwa kama imeshuka fulani hivi kiwango kwa upande wako, kwa ukiangalia, unafikiri katika mchezo huo wa kesho atatoboa hivi dhidi ya Mtibwa?
Mwana Simba yoyote mwenye akili timamu sasa anayenisikiliza Chuma cha Mjerumani kupitia Choice TV hayuko tayari kukutana na Yanga kwa sasa.
Simba.
Hayuko tayari kukutana na Azam.
Simba.
Mfano, ingekuwa mechi ya ligi kuu sawa, Jumapili hii Simba haikutani na Mtibwa, inakutana na Azam, ungesikia kilio.
Tena.
Nakwambia
Du.
huo ndio uhalisia. Yaani umetoka Zanzibar umefungwa, mechi inayofuata ligi kuu wewe na Azam.
Tena.
Wanakuwekea wale makinda wale under 20 wale wakukimbize.
Sio kulipa kisasi tena. Du.
Unaelewa vizuri? Sasa nini manake? Simba kuna kitu ambacho wanapaswa kukiboresha. Sitaki kuwasanua sana, maana nishasema sana hayo mambo.
Kodi.
Namuwaza huyu Beka huyu. Beka.
Fikiria mbali.
Ujue Pasaka ndio kumbukizi ya kufa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu.
Ndio.
Huyu Beka atafika huyu.
Wewe umuone kwani?
Nawaza nimeangalia Simba Mapinduzi Cup ile. Beka anapata wasiwasi. Bakari sijui katafika Pasaka huyu. Najaribu kumwangalia yani naona kabisa.
Kwa Bakari.
Yani naona kabisa shughuli yake ipo kwenye dabi huyu.
Shughuli yake?
Ipo kwenye dabi.
Kwa mchezo uliouona ule.
Huyu akifika dabi huyu ya Yanga, alafu dabi inapigwa Zanzibar, Guantanamo pale. Asikwambie mtu. Dabi inapigwa kule, unavuka maji.
Kule kule.
Vuka maji wakakushone.
Unaona ataondoka kule. Unaona ataondoka.
Bakari.
Atachomoka kweli.
Hapo ndio hata Steven Beka, wewe Bekari ni mikate hiyo. Hiyo inaitwa Bakari.